Haleluya. Amen. Tuna kichwa cha somo kinachosema simamia maono yaliyobeba kesho yako. Simamia maono yaliyobeba kesho yako hata kama unapita nyakati ngumu. Simamia maono yaliyobeba kesho yako hata kama unapita nyakati ngumu. Simamia maono yaliyobeba kesho yako hata kama unapita nyakati ngumu. Tuko sawa? Haleluya. Haleluya. Amen. Pesa yakawepo na Mungu akakupa. Sasa anapokupa wewe, jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unasimama kwenye kicho cha Mungu ili uweze kutimiza yale maono ambayo Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaposema, najua mna tafasiri nyingi za maono, lakini mimi ngoja nikupe hii. Haleluya. Maono ni picha anayoiona mtu juu ya maisha yajayo. Maono ni picha ambayo Mungu anakuonesha na kukupa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Maono ni picha ambayo Mungu anakuonesha na kukupa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Haleluya. Kama ni picha ambayo anakupa kwa ajili ya maisha ya baadaye, maana yake kazi yako kubwa ni kuhakikisha unatembea kwenye kusudi la Mungu ili kuhakikisha kwamba unayafikia kile Mungu anachokuonesha. Kwa hiyo maono ndiyo yatachora dira ya maisha yako. Maono ndiyo yatakupa utembeje, uishije, na maono ndiyo ambayo yatakutofautisha wewe na mtu mwingine, kwa sababu maono aliyokubebesha Mungu kwa ajili ya kesho yako, maono aliyokubebesha wewe ni tofauti na ya kwangu. Mungu amekupa ya kwako na Mungu amenipa ya kwangu. Sasa kinachotegemea ama kinachokutofautisha ni yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya kesho yangu. Kwa hiyo siwezi nikaishi kama fulani anavyoishi kwa sababu tunatofautiana. Haleluya. Kama Mungu amekupa maono, huwezi kila mtu akawa rafiki yako kwa sababu tu una marafiki wengi. Huwezi ukaishi kama mtu mwingine anavyoishi. Inategemea na maono ambayo Mungu amekupa. Haleluya. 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 Watu wengi tunafahamu Yesu maono aliyokuwa nayo ni tofauti kabisa na wanafunzi wake, na ndio maana hata ukiangalia picha nyingi sana au ukiangalia maandiko anavyosema kwenye ile vitabu vyote vya Injili, Yesu alivyokuwa, maisha yake aliyokuwa anaishi ni tofauti kabisa na wanafunzi wake. Wakati mwingine wamelala, yeye anaamka kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ni tofauti. Inayotutofautisha ni maono ambayo Mungu amekubebesha kwa ajili ya kesho yako. Kwa hiyo hata kama uko kwenye mazingira magumu, inategemea na aina ya maono ambayo Mungu amekupa. Kama Mungu amekupa maono kwa ajili ya huduma yako, huwezi ukahudumu kama fulani anavyohudumu kwa sababu ni mtumishi, kwa hiyo mimi niige. Mungu amekupa cha kwako, lazima utembee nacho. Haleluya, haleluya. Hicho ndicho kinachotofautisha. Sio kila mtu ni rafiki yako, na utaelewa kwa nini Yesu kati ya wanafunzi 12 anachagua watu watatu. Utaelewa maana yake. Si kila mtu ni rafiki yako, hata kama una marafiki wengi, kwa sababu kuna marafiki wengine wapo kwa ajili ya kuvunja moyo, wengine wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa. Unawaona wakubwa na ndoto kubwa, unashangaa na kwambia mtumishi haiwezekani, mtumishi haiwezekani. Ndiyo maana Mungu akikupa maono kwa ajili ya huduma yako, lazima akuinulie watu watakaosimama nawe kuhakikisha kwamba unatimiza maono na makusudi ambayo Mungu amekusudia. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu amekupa maono kwa ajili ya kesho Yako. Huwezi ukaishi kama mimi ninavyoishi, tunatofautiana. Kwa hiyo ile kwamba fulani ameacha kwenda kanisani na mimi ngoja niache kwenda kanisani, inategemeana maono gani Mungu ambaye amekupa. Wengine bado hajasikia ninachosema. Kama unafikiri natania, kama ulize Musa kusimamia kusudi la Mungu. Mungu kazi kubwa aliyokuwa amempa ni ya kuhakikisha kwamba taifa la Israeli wanafika Kanaani. Wanafikaje? Kwa kuwapa miongozo na taratibu na kanuni Mungu alizokuwa anampa Musa. Na unashangaa watu wengi walifia njiani wakati wanaelekea Kanaani. Mwalimu, maono yako ni nini? Mwambie mwenzako marafiki ulio nao. Kama una maono, huwezi ukaishi kwa kufuata dunia inasema nini. Kwa sababu hatuishi kwa sababu dunia inasema nini, tunaishi kwa sababu Mungu anasema nini. Kwa hiyo usije ukajaribu kusema au mtindo huu mshono ambao umekuja sasa hivi ni wa kwangu, ni wa kwangu. Sio kila mshono ni wa kwako. Wewe nafikiri natania. Kama nafikiri natania, jaribu kumuuliza mtu ambaye asuka kila rasta asuke rasta uone kama zitakaa. Haleluya. Haleluya. Tunaongea vitu unaweza kufikiri ni jambo la mchezo. Fikiri wewe kama mfukaji kasuka uone. Kwa hiyo itakuwa mbele hivi. Kwa hiyo sio ukasema kwa kuwa rafiki yangu anasuka na mimi ngoja nisuke. Mungu amekupa maelekezo gani kwa ajili ya kesho yako? Watu wengi sana wananiuliza, mtumishi, hizi nywele zako vipi? Waga zinakaaje kaje? Nikasema tangia mwaka 2018 hazinakaaga hivi hivi kwa sababu najua Mungu alichonibebesha. Nywele ni utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu zinakaa ndani yake. Kwa hiyo hata kama unafanyaje, manake hiyo ndio inayotutofautisha. Si unaona hata kama tungeenda kimwili, si unaona kama hiki kanakaa vizuri. Sasa nisingekuwa na nywele. Na kichwa yangu ilivyo kakaa hivi. Sasa kikao kanaanza kadondoka tu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Mithali ile sura ya 29 mstari wa 18 maandiko yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Mithali 29:18, pasipo maono watu huacha kujizuia. Hebu sema waache kujizuia. Kwa hiyo kutokutenda dhambi inategemea na maono ulionayo. Kwa sababu kama huna maono kwamba baada ya kutenda dhambi kipi kinachofuata, kama ni kutengwa na Mungu au mahusiano yangu na Mungu kuharibika, huwezi ukafanya. Lazima utakuwa na hofu, kwa sababu unajua kitu Mungu alichokubebesha ndani. Sasa kitendo cha kutenda dhambi kinavuruga kile kilichoko ndani, na hicho ndicho shetani anachotafuta. Hatafutaki kitu kingine, hatafuti sijui sura sijui nini, anatafuta maono Mungu aliyoweka ndani. Kama ni huduma, anatafuta namna ya kukutoa kwenye huduma yako ili usifikie Mungu alikokusudia. Haleluya, haleluya. Na kati ya kitu ambacho kinavita kali sana katika ulimwengu wa roho ni maono uliyobeba. Mwanzo 37 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri na baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Alikuwa kijana mmoja, alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wa baba yake. Yusufu akamletea baba yake habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni wana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake, hebu sema ndugu zake, wakaona ya kuwa baba yao anampenda Kuliko ndugu zake. Wote wakamchukia. Hebu sema wote wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Haleluya! Hao watu wapo wapo. Yaani kuna mtu anakuchukia bila sababu. Haleluya! Unaweza kujifikiria kitu gani kinamfanya achukie? Yaani kusimama kwako una worship hapa, kuna mtu anachukia mahali. Sasa mbona sasa utakufa na kihoro? Unakijua kihoro? Watu wa Kiswahili, unakijua kihoro? Ni nini? Eh? Wazee wa mandende na ving'ong'o umeniangusha. Kihoro ni pressure. Kwa kila mtu tu anamfanya wewe unasikia ndani yako najisikia kinyaa. Kwa sababu gani? Hujawahi kuona unapita sehemu mtu anasema yaani hili nalo. Sasa ukimuuliza sababu ya kumfanyia hivyo ni nini? Hajui. Ulichokibeba. Haleluya. Nakumbuka siku moja naongoza ibada ya jumuiya. Chapa bomba mle na nilikuwa nafanyikia pale nyumbani. Sasa niliposikiliza, nilipotangaza ya kwamba muda kidogo naenda chuoni. Watu wakasema bora uende kabisa. Kaniambia bora uende kabisa. Sasa nilipofuatilia kumbe yule mama alikuwa mchawi. Kwa hiyo kukaa kwangu pale na mnyima amani. Haleluya. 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 Kwa hiyo maono uliyoyabeba ya kesho yako ndio yanakushape wewe, uishije, utembeje, uvaeje, usukeje, uleje. Maono uliyoyabeba. Rafiki yangu Ujao waga ananifurahisha sana. Ananiambia hivi vyakula vya ujasi nakula sasa hivi. Subiri, kuna wakati sitakula kabisa.
Amen.
Kwani leo unakunywa soda? Kwa nini? Utaelewa hapo maana yake nini. Jambo la kwanza, mambo ya kuzingatia ili uweze kusimamia maono yaliyobeba kesho yako. Mambo ya kuzingatia ili uweze kusimamia maono yaliyobeba kesho yako. Jambo la kwanza, Mungu akikupa maono, simamia maono yako kwa kusimama kwenye kusudi la Mungu. Mungu akikupa maono, simamia maono yako kwa kusimama kwenye kusudi la Mungu, hata kama utapitia pagumu na kukataliwa. Haleluya. Mungu akikupa maono, simamia maono yako kwa kusimama kwenye kusudi la Mungu, hata kama unapitia pagumu na kukataliwa. Ayubu 19 ule mstari wa 25. Ayubu tunaelewa aliugua kwa kipindi kirefu, watu walimtenga sana, mpaka mke wake akafika hatua ya kumwambia kwamba huyu Mungu unayemtegemea mbona akuokoe? Si uachane naye tu, si uachane naye tu. Haleluya, haleluya. Sasa kati ya kitu ambacho alikifanya Ayubu ile 25, 19 25, anasema najua mtetezi wangu yuko hai na atasimama juu ya nchi kunipigania. Maana yake nini? Maana yake Ayubu alijua kile alichokibeba, ya kwamba kama nikimwasi Mungu, nitamwacha Mungu, kesho yangu itaenda kuwaje? Haleluya, haleluya. Uliwahi kujifikiria umetoa mimba, kesho ya kizazi chako inakuwaje? Mimi nitoe tu, mimi nitoe tu, kesho yako inakuwaje? Haleluya, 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 haleluya. Okay, umekubali kabisa jamaa hajui maisha yako, hujui maisha yake.
From nowhere tu unamkubalia tu kirahisi, na anakupeleka kwenye mazingira ambayo ni magumu, hauelewi. Baada ya kitu fulani kutokea, unasema huyu ni shetani tu, huyu ni shetani tu. Na shetani naye anasingiziwa kwa kweli. Shida sio shetani, mmekaa mmepanga tukutane mahali fulani, kwani ulikuwa hujui kama ni pabaya? Ndio napenda kutoka ushuhuda wa nyumbani. Na msinishangae kwa sababu mimi siogopagi. Na kutoa ushuhuda baba yuko pale pale mbele kwa sababu ushuhuda unaponya. Nilikuwa nagombana dada yangu kila siku. Kwa sababu kule nyumbani kurudi saa 2 usiku ni mwiko. Mwanamke saa 12 kipindi hicho sasa. Sio kama sasa hivi. Kabinti tu kanakuja saa 4. Sisi baba akishaingia nyumbani hamna mtu yote anaruhusiwa kuingia ndani. Yaani mama, baba wako ndani, wewe unagonga hodi kama nani? Sasa kile kitendo kilikuwa kinaniuzi sana. Dada amekaa dukani. Kaambia baba, huyu ukifika jioni saa 12 arudi nyumbani, mimi nakaa dukani mpaka saa 2 na arudi nyumbani mimi. Sasa baba akawa nafikiri natania. Nikawa nagombana na dada kila siku, dada kwa nini unakuja usiku? Nani usiku saa 2 utamsingizia nani? Saa 12 angalau wanaweza kuwapata watu wa kumsaidia. Nikaanza kugombana mpaka nakumbuka siku ya mwisho nilimweka kwenye store, tukapigana ngumi nikamfua mle ndani. Baada ya kuniambia vile, mama alinilamba stiki za kutosha. Unaona piga dadako, huna adabu kabisa. Kasema sawa tu. Haikupita miezi mingi akabeba mimba. Niambie mimba imetoka wapi? Na kipindi hicho, wakati hicho tunasoma kwa ada. Mwaka ule 2015 tunasoma kwa kulipa ada. Ndio mzee Magufuli ameingia. Wakati mimi niko form 1. Ile tunamaliza mwezi wa 12, mimi naingia form 2. Yeye alikuwa anaingia form 3. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, tukarudi shuleni. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nikaanza kuona anaomba ruhusa, anatoka bwana na anakuja pale anapoishi Kitoni. Nini maembe sana? Nini samaki sana? Kaanza kumuuliza rafiki yangu, hivi rafiki yangu nyinyi biology ambao mnasomaga, hebu niambie dalili za mwanamke kuwa na mimba, hebu ni dalili gani? Sasa mojawapo ya dalili nikaanza kusikiliza, nikakaa karibu karibu, hebu nisikie anavyopumua kwanza. Kulala sana. Wewe una shida gani? Mdogo wangu nifuatie samaki, akasema sawa mimi nakufuatia. Baada akasema sasa jamaa akasema sasa rafiki zangu tusaidie, dada yangu ana mimba kabisa. Akasema umeonaje? Kada ana mimba. Tukafuatilia. Na kipindi hicho ulikuwa ukigundulika umebebesha mimba ni hatari sana. Kwa hiyo mwezi wa 4, wa 5, wa 6, mimba ina miezi 6. Tunarudi likizo ile ya terminal, hakurudi tena. Kwa na mimi nilichokifanya nikasema jamaa aliyembebesha mimba hapa anamuoa. Ndio maana watu wananishangaa, naendaga kwenye mikutano natangaza kama mtu amembebesha binti mtu kamwacha, yaani bora mrudie mapema. Kwa sababu ni mtoto wako tu. Sasa unafanyaje? Alimuoa mpaka chalewa naye na wana watoto watatu. Haleluya. Haleluya. Lakini maisha yake kuna wakati alifika hatua anapitia hali ngumu, lakini ni kwa sababu ya kile alichoruhusu kuharibu kusudi lake. Kuna watu wengine wanakuja kwenye maisha yako sio kwa lengo la kuhakikisha kwamba unasonga mbele, wapo kwa ajili ya kudhoofisha taaluma yako. Katika jina la Yesu, waweke huko pembeni, songa mbele. Na ndio maana nimekwambia sio kila mtu akuwa rafiki yako. Angalia kosa alilofanya Yusufu baada ya kuwasimulia ile ndoto, hawakumpenda siku zote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mwepesi. Sasa wadada ambao ni wepesi kuongea, mimi nina malengo.
Ndio sawa. Ndio useme sasa kila kitu. Kama unafikiri nadhani amuulize mama yangu hapa, makamu mwenyekiti hapa. Kamuulize kama vitu vya ndoa vinasemwa nje ya ndoa. Sasa kwa nini asemi? Na baba yake yupo na mama yake yupo, aliyemzaa kabisa, lakini asemi. Kama unafikiri ni ujinga, haya, si tunaenda kwenye ndoa. Mbona mmecheka? Mimi na mpango wa kuoa. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, usimpe nafasi adui ya kuvuruga au kuharibu maono yaliyobeba kesho yako. Usimpe nafasi adui ya kuvuruga na kuharibu maono yaliyobeba kesho yako. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Mimi nitasoma Mwanzo 39 mstari wa 6 hadi wa 9. Usimpe nafasi ya adui ya kuvuruga na kuharibu maono yaliyobeba kesho yako. Nimebakiza pointi mbili tumalize. Haleluya. Mwanzo 39. Mwanzo 39. Njoo hapa. Mstari wa 6 hadi wa 9. Mimi nitaanzia wa 6 ule. Akaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala kujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake, hebu sema akamtamani. Sema kwa sauti, akamtamani. Yusufu akamwambia, Huyu jamaa alimwambiaje? Akamtamani Yusufu, sawa? Mkato, si ndio? Si ndio hivyo? Akamwambia lala nami. Lala. Lakini akakataa. Wewe nani? Yusufu. Mstari ule naupenda sana wa 9. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Afu sentensi ndo naipenda sana, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kumbuka tunasema usimpe nafasi adui ya kuvuruga na kuharibu maono yaliyobeba kesho yako. Sikia, mke wa Potifa alimtamani Yusufu. Kutamani na kupenda ni vitu viwili tofauti. Sikia, kama upo kwenye mahusiano, kinachosababisha watu waanguke mapema kwenye dhambi ya uzinifu ni nini? Kusema tamaa. Huyo mtu alikutamani, hakukupenda. Usijaribu kunikasirikia. Haleluya. Huyu alimtamani alafu akamwambia lala nami. Lakini Yusufu akasema ndio, mimi najua kwamba ni mkuu wa wote hao walio kwenye nyumba yako, lakini alinizuilia wewe kwa sababu wewe ni mke wake. Na maandiko anasema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Sasa kama inaheshimiwa na watu wote, na mimi naheshimu ndoa yako. Mama, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Kwa lugha nyingine, nifanyeje ubaya huu niharibu kesho yangu, niharibu maono yaliyobeba kesho yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna watu wengine wanakuja kwenye maisha yako, wana lengo lao kubwa sio kile kitu ulicho nacho, ni yale maono ambayo Mungu amekubebesha. Ukijichanganya kukaa nao, wanaharibu kesho yako. Kwa hiyo si kila mtu kwamba ndo umefika chuo kikuu kwamba uingie kwenye mahusiano.
Amen.
Jaribu kuiga uone. Kwa maana naona fulani yuko kwenye mahusiano na mimi ngoja niingie kwenye mahusiano. Subutu yako. Hata wao wanavyoishi na wewe ni tofauti. Wewe kila muda tu hapo uko naye, hapo uko naye.
Saa 6 usiku kwenye mitaro uko naye. Nafikiri ni matani tu. Nini? Ndio maana wengine wanajirusha. Na nilikuwa najaribu kufuatilia huyu ni kanisa gani? Nataka nijue ni kanisa gani yule jamaa alijirusha. Kwa sababu kuna vitu vinaumiza. Yaani mimi ndio maana washughuliki polisi. Yaani hata kama wale maiti wangelikuwa wana uhai kabisa wanaona. Mtu akijinyonga anakuruka kwanza viboko vya serikali alafu unaenda kuzika. Safi kabisa. Kwa sababu hata ukijirusha ukafa uendi mbinguni, umejihukumu mwenyewe. Sasa kwa nini ufe? Haleluya. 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 Kama Yusufu hakumpa nafasi, manake Yusufu cha kwanza alijua kila alichokibeba, alijua utumishi alionao, alijua kazi kubwa alionao, ya kwamba Mungu anamuonesha kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa baadaye, watu watainama na kuinuka juu yake. Sasa ili alinde maono yake ni kutokumpa nafasi. Na ni mke wa Potifa. Katika jina la Yesu. Kuna wengine ni wakina Farao na wapo, usiwape nafasi katika jina la Yesu. Kuna wengine ni wakina Herode, usiwape nafasi, kwa sababu wao wanaweza wakaharibu hatima yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale wakina mama walioko kwenye ndoa wanaelewa kwamba sio kila mtu ni shoga yake, sio kila mtu ni rafiki yake, kwa sababu kuna wengine utashare nao taarifa za ndoa watazipeleka nje. Sio kwamba anataka kuombea leo, anataka achukue taarifa azipeleke mtaani. Akizipeleka mtaani, ndoa imekufa. Na Mungu anisaidie kabisa, nina uchungu wa kufundisha ndoa. Haya hii. Jambo la tatu tunaenda kumaliza, nimebakiza pointi moja tu. Yatamie maono yaliyobeba kesho yako kwa maombi. Hebu sema kwa maombi. Yatamie maono yaliyobeba kesho yako kwa maombi. Ni kweli Mungu anakuonesha kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya maisha yako ya ndoa ya baadaye, lakini kuyafikia yale sio mchezo. Kuna vita kubwa sana. Haleluya, haleluya. Fikiria mimi kama ambavyo wazazi walinikatia tamaa, kila mtu nakumbuka kabisa, mpaka mwingine alikuja akaongea mbele za babangu, huyu mtoto hana kabisa, hana faida tena yoyote. Yaani waliookoka ni kama washamba washamba tu. Nikasema wewe, wewe, yaani pale nikatamani nimlambe vichwa kwanza, naelewa kwanza. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine Yesu wetu lazima apate heshima. Haleluya. Wanafikiri kazi ya msalaba ni ya mchezo, mpaka machozi ya damu yanatoka, sio kazi nyepesi. Sasa Yesu wangu anaibishwaje? Nilitamani nimpe vibao kwanza, hata kama alikuwa baba mdogo wangu, nilitamani nimpe vichwa. Haleluya. Haleluya. Unaona kabisa huyu jamaa anakuja kuharibu kabisa, lakini mpaka cha leo baba akitaka kufanya kitu, mwanangu hapa nifanyaje? Mwanangu hapa nifanyaje? Mwanangu na mpango, mwanangu, yani mpaka nimeshakuwa karifia wa familia, na mimi angalau namtukuza Mungu hata kwa ajili yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine anaingia safari na mwambie mwanangu, uangalie mifugo hii. Najua mama yako hana uwezo wa kuamka kila siku kila siku, na nyinyi watoto mpo rafu wakubwa. Mama yenu hana uwezo kabisa wa kuamka kila siku. Sasa wewe amka, unaangalia mifugo imelalaje, imekulaje, yuko nani anauma, nani anafanyaje? Yaani safi kabisa. Anatoka huko na mwambia baba, mifugo inaendelea vizuri. Ambia safi mwanangu. Siku moja akaniletea bugaru. Nikapiga na mimi kidogo. Haleluya. Kwa hiyo yatamie maono yako kwa nini? Kwa maombi, kwa sababu kuna vita kubwa. Ni kweli una huduma, ni praise mkubwa. Hata hao wakina Pastor Epa tunaowaona walianzia vyuo vikuu, walianzia UKWATA, walitoka kule, lakini mpaka sasa hivi tunaona maana yake nini? Kuwa praise hapa. Usikate tamaa, kwa sababu Mungu anajua mahali anakokupeleka. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa fikiria, ukoo unaabudu miungu mingine, mimi namwabudu Yesu aliye hai. Maana yake kwenye familia wameingia wafalme wawili, hawawezi wakakaa siku moja, lazima wapigane tu, alafu mshindi aonekane. Kwa vita ya hapo katikati sio mchezo, kwa sababu ni vita kati ya Mungu aliye hai na Mungu wa miungu. Sasa nani ajulikane kama ni Mungu?
Haleluya. Kwa nilipitia kipindi kigumu. Nilitengwa na wakati huu ni kiongozi wa maombi wa kanisa. Nilitengwa sana. Lakini baada ya kunitenga mimi sikukata tamaa wala sikumchukia mtu. Nilipiga kazi. Kuna watu ambao wanaokoka alafu wanawatenga wazazi wao. Kwa sababu mzazi hajaokoka na anamchukia. Sikia, Mungu ndiye aliyekupa hao wazazi. Hata kama ungeokoka hujaokoka, huruhusiwi kuwatenga. Haleluya. Haleluya. Sikuwatenga. Kilichofuata ukaona jamaa huyu mwana mtoto wa ajabu sana, tunamchukia lakini hatuchukii. Wananiagiza kila wanachoniagiza ambacho ni kizuri nafuata. Wananiagiza hiki nafuata. Alafu mimi nikamwambia Mungu mpaka wakasema hatukupeleki shule mpaka uache maombi. Nikasema na mimi maombi siachi. Sasa naacha maombi naishi sasa? Kwa sababu maisha yangu ni maombi tu. Maombi ni kama pumzi. Haleluya. Haleluya. Kama nafikiri Natania kamuulize Yesu, alikuwa na Mungu ndani yake, lakini alikuwa anafunga na kuomba. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Hiyo ndiyo dawa ya wachawi. Hiyo ndiyo dawa yanayokutesa kwenye maisha yako. Dawa yao ni kupiga magoti kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa sababu kazi ya msalaba iliyofanyika pale Kalvari ilikuwa ni kutupa ushindi kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo walinitenga kabisa. Na baada ya kunitenga nilijipa moyo. Mamangu ndiye aliyesimama kunitia moyo kwenye kipindi ninachopitia. Baba nilikuwa namsalimia, ilifika hatua hata haitikii salamu yangu. Lakini sikuchoka. Nilikuwa naamka asubuhi, baba umeamkaje? Shikamoo. Ukatai basi mimi nimetimiza wajibu wangu. Haleluya. Haleluya. Na nikienda kanisani nachapa gombo kama kawaida. Kumbuka siku moja injili ilivuma mpaka nyumbani nilikuwa sisalimiwi. Nikasema haina shida. Haleluya. Kwa sababu injili lazima ianzie Yerusalemu. Kabla haijaenda kanisani lazima ianzie nyumbani hapa. Tunakunguta injili afu maisha yanasonga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa kati ya kitu ambacho kinavita ni maono uliyobeba, kwa sababu shetani anapochungulia, anapoiona kesho yako ni nzuri, huwezi ukafikiri kwamba hautapitia vita. Vita lazima iwepo, lakini Bwana Yesu Kristo, maandiko yanasema kwamba Mungu ndiye Mungu, vita ni ya Mungu peke yake. Kwa vita sio kwetu sisi. Tutakachokifanya ni kusimama kwenye kusudi ya Mungu, ni kutembea vizuri na Yesu aliye hai, halafu Mungu atapigana upande wako kuhakikisha kwamba nakutoa mpaka unafikia Kanani yako na malengo yako na maono yako unayatimiza. Ngoja uangalie kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Herode baada ya kusikia kwamba anazaliwa mfalme wa Wayahudi Yesu Kristo, si ndio? Sikia, maandiko yanasema aliposikia zile habari, maandiko yanasema akafadhaika. Kilichomfadhaisha nini? Kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Kilichomfadhaisha katika ulimwengu wa roho, status yako inajulikana. Kama unafikiri Natania, kaulize wale mapepo wanamwambia Yesu usitutese. Kwani aliwaambia anawatesa? Haleluya. Aliwaambia anawatesa, ila mapepo yakasema msitutese. Akauliza ninyi ni nani? Wakasema sisi ni jeshi, maana tuko wengi. Okay. Kitabu cha Matendo ya Mitume, yule Skewa aliotolewa nduki, alitolewa nduki. Jamaa akasema tunakemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wakasema usitudanganye wewe. Yesu tunamjua na Yesu wa Paulo tunamjua. Nyinyi ni nani? Walitolewa nduki. Maandiko yanasema watu waliaruliwa nguo zao. Sasa sijui kama walikuwa wanaume au wanawake, mimi sijui. Lakini waliaruliwa mavazi yao. Kwa nini? Kwa sababu mapepo yanajua kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa hiyo shetani kabla hajataki anaangalia kwanza katika ulimwengu wa roho, Mungu amekubebesha nini? Akishaona hicho kitu, tunamdhibitije huyu jamaa? Kama ni muombaji mkubwa, tunaanzaje kumdhibiti? Kama ni mtu ambaye amebeba maono ya kuliongoza kanisa kwenye kusudi la Mungu, tunaanzaje kumdhibiti? Wanaangalia kwanza status katika ulimwengu wa roho. Sikia kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa 9.
Anasema hivi, nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, wanipingao ni wengi. Maana yake alikuwa anajaribu kusema kwa ajili ya huduma yake. Mungu amemfungulia mlango mkubwa sana wa kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini wanaompinga ni wengi. Hujawahi kwenda kanisani mpaka unanyima nafasi ya kuhubiri, kwa sababu anajua kile ulichokibeba. Anasema jamani, ukinikaribisha moto utawaka hapa, watu watafunguliwa. Kinachowatesa sio nini, ni ile huduma uliyobeba katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa hiyo lazima utambue kwamba maisha yangu na maisha yako lazima vitofautiane, ila sote tutakaa kwenye kusudi la Mungu. Ila ni tofauti yake ni maono uliyoyabeba. Utakavyoomba wewe sio utakavyoomba mimi. Wengine nafikiri natania. Kama unafikiri natania, kamuulize Njao. Namna anavyoomba si kama vile unavyoomba wewe, ila unaomba kwa sababu yeye ana mzigo wake, ana mzigo wa kanisa, ana mzigo wa taifa, ana mzigo usio wa makao makuu ya Dodoma, yaani kila kitu. Kwa hiyo lazima aongeze muda wake wa kuomba. Na wakati mwingine unaweza kushangaa wanatangaza testi, yeye anatembea tu rapa njiani mle haraka, na kama yake nini? Maono aliyobebeshwa kwa ajili ya kanisa. Haleluya! Kwa sababu muombaji ni mlinzi. Sasa kama ni mlinzi, maana yake lazima ahakikishe ya kwamba kanisa wanapata kile ambacho Mungu amekusudia. Kanisa adui asipate nafasi ya kuchezea kanisa. Kwa hiyo atakapotembea na mimi ni tofauti.
Amen.
Okay. Mimi wakati nikiwa kiongozi wa maombi, wiki ya kwanza nilitamani nikimbie. Okay, nafikiri natania. Kati ya kazi ngumu sana ambayo inahitaji moyo ni maombi. Nafikiri wakati mwingine watu wanasoma wanakula mzuri wa maana, saa 5 za usiku unapigiwa, kesho na testi asubuhi saa 2 kuna mgonjwa. Na wewe ni mwenyekiti wa maombi, lazima ukaenda uombe. Utamwambia ninajiandaa na testi. Unaacha kwenda? Utaacha? Utaacha? Si mnakumbuka ile wakati tunaapishwa eh? Utawatumikia eh? Ah. Usifikiri ni kiapo cha kawaida tu. Kwa lazima uende na kesho na testi. Lakini Mungu anatusaidia, unaenda unamwombea mtu anapona na anamshukuru Mungu na wakati mwingine wengine walikuwa wananiletea shuhuda mtumishi, namshukuru Mungu. Lile somo ambalo niliombea usiku wake nilipata yeye.
Amen.
Halafu na mimi huku nakuta mambo yameninyokea. Sasa tunamtukuza Mungu wake. Haleluya. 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 Maana yake maono uliyoyabeba huwezi ukala kama watu wengine. Haleluya. Ngoja tusogee mbele kidogo. Haleluya. Mwanzo 37 mstari wa 4 hadi wa 8. Baada ya Yusufu, Mungu akamwotesha ndoto mara mbili. Na baada ya kumwotesha akaja kuwasimulia ndugu zake. Sikia vita iliyotokea. Haleluya. Mnaikumbuka vita iliyotokea? Okay, hebu tufungulie hapo juu. Hiyo Mwanzo. Hii twende wote. Mwanzo 37 mstari wa 4 hadi wa 8. Mwanzo. Ukisikia ndani yako na maono makubwa. Kuna jamaa kamoja hapa kana huduma kubwa tu. Asimsemi hapa lakini Mungu akuinue zaidi. Kama ameseti vitu pale, unaona maspika, unaona gari na mtumishi unafikaje hivi? Kama mimi nitafika tu. Safi. Na watu wa hivyo naombeaga mpaka jasho inatoka. Ina mimi Mungu anikumbuke. Haleluya. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho tumalize nalo. Muda umeenda kweli kweli. Uwe na uhakika. Hebu sema na uhakika. Na Mungu aliye hai juu ya kuyatimiza maono yaliyobeba kesho yako. Uwe na uhakika na Mungu aliye hai. Mungu aliye hai Amen. Sio Mungu tu, Mungu aliye hai, juu ya kuyatimiza maono yaliyobeba kesho yako. Shetani hawezi akatimiza kesho yako, lakini Mungu ndiye ambaye amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, akikuangalia, akitazama namna ambavyo unaendelea kukaa kwenye kusudi lake, namna ambavyo unaendelea kukaa ukiyatamia maono yako. Maana yake Mungu naye anaendelea kuachia malaika wa kukupa msaada, wa kukutia nguvu, kuhakikisha kwamba unafikia kesho yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama unapitia nyakati ngumu, hapo ndio wakati wa kutulia na Bwana, kwa sababu kuna kesho yako Mungu anakupeleka. Hata kama unapitia nyakati ngumu za kutengwa kama Ayubu, usikate tamaa, kuna mahali Mungu anakupeleka. Maandiko yanasema ya kwamba nayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo mema. Maana yake Mungu anakuwazia mazuri, shetani anakuwazia kuangusha, Mungu anakuwazia kuinuka. Katika jina la Yesu, usimwache Yesu ili uweze kutimiza maono yako. Lazima ukae vizuri na Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sikia Mwanzo 50 mstari wa 20. Sikia Yusufu alichoambia ile familia yake. Mwanzo 50:20. Maandiko yanasema hivi: ninyi kweli, hebu sema ninyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia mema, aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Haleluya, haleluya. Walisema sitafika chuo kikuu, katika jina la Yesu mwaka kesho namaliza. Haleluya. Yaani kuna watu walisema kwenye familia ya kwenu hamtafika chuo kikuu, lakini wanachokishangaa ndio unaenda kuwa mwalimu mwaka kesho, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usijaribu kumwacha Yesu. Walimkusudia mema, ni kweli, walimuuza utumwani, wakamweka kwenye birika, wakamuundia tiriki za kila namna, lakini mwisho wa siku baada ya njaa kuingia, wanashangaa Yusufu ndo waziri mkuu. Na alipokuwa waziri mkuu aliwatambua, akasema wapeni chakula, najua ni ndugu zangu hawanikumbuki, lakini wapeni chakula katika jina la Yesu Kristo. Mungu ndiye aliyebeba kesho yako. Kesho yako haitabebwa na shetani. Mungu ndiye aliyeshikilia kesho yako. Oh, mtu wa Mungu, kaa na Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Ndio maana mimi maombi yangu nikiona mchawi amesumbua sana ndo nitamwombea afe. Lakini mara nyingi mimi nasema asife kwanza. Yaani asife kwanza. Ili sasa mbona mtumishi mnawahurumia? Akasema nyinyi nataka kwanza aone. Mahali ambapo alikuwa anasema sitafika, anaona anafika, na akiona anafika, anaanza kushangaa. Na kama akiona hivyo, huo na uhakika atarudi kwa Yesu. Huo na uhakika atakwambia, bwana mwenzangu, hapo alifika fikaje? Unamwambia nilifika kwa sababu nilikuwa na Yesu aliye hai. Nilikuwa na Yesu aliye hai. Walisema hutaolewa, wanashangaa na shera kidogo. Unatembea na unamtukuza Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Aya, haleluya. Usihangaike na maneno yao. Maneno yao yasikukatishe tamaa. Oh, hautapata GPA ya 3.9. Mwambie kwa kwani wengine walipataje? Na mimi namaliza GPA katika jina la Yesu kubwa. Haleluya. Haleluya. Mimi nimwambia Mungu fanya kwa ajili ya utukufu wako. Nikamwambia na bado nataka ndoa nzuri na nataka na uchumi. Sasa hapo wakiangalia ndoa iko sawa, uchumi jamaa yuko sawa. Sasa huyu jamaa tulikuwa tunafanya naye vita ya nini? Mbona Mungu tuliyekuwa tunamkataa juu yake, mbona anamfanikisha? Utapata sababu ya kuja kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, mtathibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Maono uliyoyabeba, hata kama adui atainua vita juu yako, kaa vizuri na Yesu, kaa kwenye maombi. Adui hana nafasi ya kuvuruga maono yako, hana nafasi ya kuvuruga maisha yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama tu kwa miguu yako, nimshukuru Mungu. Simama tu. Wangapi wanatamani niombe kwa ajili yao, kwa ajili ya maono walioyabeba?
Nyosha mkono mahali ulipo. Najua ni wengi sana. Nyosha tu mkono mahali ulipo na Mungu atafanya kwa ajili yako. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu, ninatambua, Bwana, wako watoto wako mahali hapa wamebeba maono makubwa kwa ajili ya taifa, wamebeba maono makubwa kwa ajili ya familia, wamebeba maono makubwa kwa ajili ya huduma zao. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, usiwaache Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaelewa katika jina la Yesu nyakati ambazo wanapitia, lakini Mungu usiwaache. Mkono wako wenye nguvu waendelee kuwa pamoja nao. Adui asipate nafasi ya kuvuruga maono yao, shetani asipate nafasi ya kuharibu kesho yao, katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu ipite sasa, ninaachilia damu ya Yesu ipite sasa, ninaachilia damu ya Yesu. Maono yako yaliyokuwa yamefungwa, maono ya huduma, maono ya uchumi mzuri, maono ya kwamba mfanyabiashara mkubwa, yaachiliwe katika jina la Yesu, yaachiliwe katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu ipite sasa, naachilia damu ya Yesu ipite sasa, damu ya Yesu ipite, maono yako yaachiliwe, maono ya familia unayotaka kuwa nayo, familia iliyojaa utukufu wa Mungu yaachiliwe, kesho yako kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akakufikishe kwenye maono na hatima yako. Chapia Yesu makofi na vigelegele.